Leo tumekutana na wana EPZ zaidi ya 2000 kutoka ma EPZ ya Changamwe. Nimewapatia fursa na nikawaeleza kwamba watakapochagua serikali ya Azimio ambaye moja ya viongozi wao ni mama, watakuwa na fursa ya kusikizwa matatizo yao na matakwa yao kusikizwa na mama mwenzao kuliko sisi wanaume tusikize mambo zao zingine za ndani. Na sisi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tayari kwa wapwani ameonyesha ishara ya upendo kwa kuwa tayari ashatupatia waziri wa ardhi ili aweze kutetea haki yetu ya jadi hapa Coast. Na wa Coast, musilaze damu, musilete ukabila, musilete mambo ya vyama. Tafadhali kaeni nyuma ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aunde serikali ndiposa tu aweze kututimizia matakwa yetu.
Tunatetea kwamba haki za wanawake zikapate kupatikana, na tukiona kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuchagua kiongozi Martha Karua, kwa hivyo tuna good representation, serikali haikutuacha nyuma.
Tunaamini kwamba kulingana na mawazo yao, kulingana na vile wamefanyiwa, wamesema kwamba wameamua kwamba mara hii mambo yamebadilika na inawezekana. Raila the fifth akiwa president, hapa chini tutakuwa na Abdi Daib kama mbunge wetu, na katika MCA ni Enos ambaye atashikilia usukani.
Wana kampuni za EPZ kwa mahali ambapo tumefikia, kuwa tumeona mambo mengi hayaendi vizuri Changamwe, na tukijaribu kuyaraise hakuna mtu ambaye anasikia. Kwa hivyo tunajua ya kwamba kuna potential nzuri ya kutusaidia sisi, na tunaomba kwa ajili ya mama Martha Karua ambaye tunajua amesimama na Raila Odinga. Tunaomba kwa sababu EPZ kuna wamama wengi, tunamuomba Martha Karua tutembelee, tunataka kuongea na yeye, tumwambie mambo ambayo tunapitia kwa hizi kampuni ambayo tunataka yafike kwa ofisi ya presidential ili tukapate kusikizwa na tukapate kusaidika.